Sehemu ya pili, onyesho la kwanza.
Sehemu ya pili. Onyesho ya kwanza. Alasiri, nyumbani kwa Neema, mjini. Neema na mama yake wameketi ukumbini, wamo kwenye mazungumzo. Wote wana vipepeo mikononi na mara kwa mara wanajipepea.
Neema: Mama na mama, joto la mwaka huu. Mji huu una joto, utadhani ndiyo kitovu cha jua.
Sara: Si hapa tu. Hata sisi kule shambani tunayapata makali yake. Hata mimea haina afya, inajikunjiana tu kwa kunyauka.
Neema: Lo, basi mwakani tutakuwa na kipindi kigumu, hasa sisi tutegemeao mfuko kupata kila aina ya mahitaji.
Sara: Msusi mambo ni kwamba zaja siku za mwambo mwanangu, lakini maadamu ushabaini usifanye hatihati. Hiyo ni safari ya kesho au ujuavyo ya kesho huumbwa leo.
Neema: Kweli mama, wasiowahi sasa uinachi watawapa wafanyabiashara fursa nzuri ya kuwauzia bidhaa kwa bei ya juu.
Sara: Watakuja kweli.
Neema: Mama, nawe uishi mzaha.
Sara: Mizaa gani mwanangu? Ndio ukweli huo ila tunasema huku tunacheka. Lakini katika vicheko vyetu zimezikwa kero zetu. Wanavyosema, muungwana hununa moyoni, siyo usoni.
Anaenda miayo.
Neema: Mama, ninaona umechoka.
Sara: Safari mwanangu ni maji ya mbizi, inataka moyo. Ikiwa sisi wenye kubebwa hali ni hii, sembuse nyinyi manahodha. Mtu anakaa siku nzima ya magurudumu kuchuana na lami, unaganda mwili mzima.
Neema: Nyumbani kweli ni mbali na hapa, lakini hatuna budi. Kila jambo hulitakalu ni mpaka ufike hapa mjini. Kwetu maendeleo bado na yanakuja kwa kudunda.
Sara kwa huzuni.
Sara: Wamesema tangu tukiwa watoto kwamba maendeleo yaja hadi tumekuwa watu wazima tukajaaliwa watoto na hao watoto nao sasa wameenda zao wala hamna kubwa lililofanyika. Kama lipo hilo kubwa ni hizo ahadi kubwa kubwa.
Neema: Mama, usiseme hivyo. Si vizuri kukata tamaa.
Sara: Tunakatishwa tamaa na hao watuleteao nahau, tungeyajuaje?
Neema: Usemayo yana ukweli. Wenyewe wana maneno tepetepe.
Sara: Tena hodari wa misemo na nahau, wala hawana simile kutuloweka kwenye misemo na nahau zao.
Anaenda miayo tena.
Hawana simile mwanangu.
Anaita. Anaita.
Bella.
Bella: Abee.
Neema: Chakula bado?
Anatokea jikoni.
Bella: Bado kidogo.
Neema: Muda gani?
Bella: Sima tayari, naandaa mchuzi.
Neema: Basi fanya hima. Mama hapa anaanza kutambaliwa na usingizi.
Bella: Haya, hakitachukua muda.
Anaondoka.
Neema: Bella.
Bella: Naam.
Anarudi.
Neema: Magharibi inaingia hivi. Mbona mtoto hajafika?
Bella: Umesahau wanafanya mazoezi. Kuna hafla shuleni Jumamosi hii. Usisahau kuhudhuria.
Neema: Mambo ni mengi siku hizi.
Sara: Hata zamani.
Yalikuwa mengi tu.
Neema, hasa kwa wanawake.
Sara: Ana mengi ya kushika na yote yanamtaka ayashike sawasawa.
Neema, lakini inachosha mama.
Sara: Kumbuka mlima huogopi nyuzi.
Kimya.
Marehemu mamangu alizoea kutuambia kuwa nguvu hazimwishi mwanadamu wala hazipotei bure. Humalizwa tu na magumu. Mwanangu, usifanye hofu. Nikujuavyo mimi, hukuingia katika bahari si haba, wala hakuna refu lisilo na ncha. Yote yana kikomo eti. Ipo siku haya yote yatapita.
Kimya.
Mkulima hodari libasi yake huwa imechakaa na kuchokaa, lakini moyoni anabaki safi kama theluji kwa kutosheka na tija ya sulubu zake. Huwezi kumlinganisha na mkulima wa nguo safi zilizopigwa pasi zikanyooka.
Neema, mkulima na nguo safi. Hivi huo utakuwa ukulima kweli?
Sara: Kama utakuwepo, utakuwa wa kuuliziwa maswali mengi.
Neema, kwa upole.
Tena yasiyo majibu.
Sara.
Sara anamtazama Neema.
Sara: Mwanangu, umejaliwa watoto ujanani mwako. Usichoke kuwafanyia unaloweza. Wangapi watakao watoto lakini wakakosa kubarikiwa? Watoto ni baraka. Shukuru.
Machozi yanamtoka Neema.
Usilie mama. Shukuru.
Kimya.
Mimi nilitaka watoto lakini kwa siku nyingi haikuwezekana. Mungu alipoyajibu maombi yangu na kunifungulia milango ya heri, mliufanya uso wangu kung'aa kwa furaha. Nilijihisi kama mtu aliyeingia katika likizo ya afueni.
Neema, lakini mama, baba je?
Sara: Alifurahia sana.
Neema, kweli?
Sara: Kweli kabisa. Aliona kama ameangukiwa na nyoka ya
Neema, mbona akawa anatufanyia vile?
Sara: Alifanya nini baba yenu?
Neema, kugombana, kulalamika.
Sara: Hilo ni kawaida, kila mtu hutaka lake limwekee.
Neema, ndiyo, lakini ni kama baba hakutudhamini, hasa wewe.
Sara: Kawaida ya wanaume.
Neema, hadi ya kujishika mkwaju.
Sara: Nyinyi watoto hamwelewi baba yenu. Ukiunga vizuri moja na moja utatambua kuwa baba yetu alijaribu lakini hatimaye akasalimu amri, maana bahari nzima ilishamiri vishindo vya mawimbi. Alimfanya kusahau kuwa Mwenyezi Mungu amemjaza na mengi. Mwanzo aliwataka nyinyi na mlipoanza kuja akaona hana wa kumletea mkazamwana. Kama desturi, watu nao wakawa wanazungumza. Maneno yao yakawa yanapenya polepole kama maji yanayomega udongo, hata siku moja yakafanya bonde. Ama kweli yalikuwa majojo hasa mpaka mwishowe kitumbua chetu hakikuingia tu mchanga, bali kilizidi Kushina kila kushina. Mawazo yake yaliingia vuta nikuvute.
Vuta nikuvute.
Vuta nikuvute. Kutaamika aliachwa amezamia tembo aliyemtia shemere. Kwa kutaka kukimbia kutiwa vinywaji, akaangukia sarakasi na vitimbi vya ulevi.
Neema: Ah, ndiyo maana kazi ikaisha.
Sara: Alitelekeza wenyewe wakampiga kalamu.
Neema: Likafuata lini la Mashaka.
Sara: Haikuwa rahisi kutoka kuwa mwalimu wa shule hadi akaitwa mlevi wangu.
Neema, kwa huzuni.
Maskini.
Sara: Pamoja na kero zake za mara kwa mara, nilijua kuwa watoto si nguo za kutungua. Ilibidi nijue namna ya kuishi na mlevi wangu, mpaka ikafikia tunarushiana mizaha kuhusu hilo ambalo awali karibu lituponze roho.
Neema: Limeshawapoza mama. Ona sasa ulivyo. Kumbuka alivyoeleza daktari. Tatizo lako la moyo limesababishwa na vurumai hizo. Kelele siku hadi siku. Wakati mwingine matusi na kusimangwa. Na maji yalipozidi unga hiziriani ikaumana na ngozi. Sasa ona hali yako mama.
Anatokwa na machozi.
Sara: Usilie mwanangu, ndivyo ilivyoandikwa. Usingelipata huu yumkini ungenila mwingine. Sasa tushukuru maana tumeyaacha maji ya mbizi na kuingia kwenye maji ya mbuzi.
Neema: Lakini kwa nini mama? Kwa nini iwe si sisi? Kwa nini?
Sara: Mwanangu, usitake sana kuhoji alacho kuku. Utachafukwa roho umchukie kuku bure. Wala usitake kujua nyuki anaitengenezea nini asali. Utaila? Hutaila. Maadamu yameshakuja, yapokee. Mtoto akinyea kiganja hakikatwi, wala hatuulizi kwa nini. Ni maumbile. Maumbile hayo sasa na vidole hayafanani. Sasa sawa na watoto wachezao bembea. Tumeicheza na tungali tunaicheza sehemu yetu kwa zamu. Haidhuru iwe ya kamba au chuma. Muhimu ni kwamba tumeshirikiana kusukumana kwenye bembea yetu ya maisha. Upo wakati inakuwa raha tele na upo wakati inakatika na kutubwaga. Hiyo ndiyo raha hasa ya maisha. Ni sawa na chombo kinachomenyana na mawimbi katika bahari. Hutufanya kuwa moyo katika safari.
Neema: Lakini nazo roho huwa ziko juujuu, kukosesha raha.
Sara: Kweli, lakini itokeapo mara moja likapinga wimbi kali, basi sisi huliona wimbi hilo na kusahau mengi mazuri. Hilo ndilo tatizo la mwanadamu.
Kimya.
Nilikuwa nimesema nini vile? Kuhusu.
Amesahau.
Neema: Bembea.
Sara anatabasamu.
Sara: Naam, bembea.
Hata bembea ikiwa ya kamba au chuma hatimaye hulika. Wanasema papo kwa papo kamba hukata jiwe. Bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa machozi. Huungwa na mchezo kuanza tena. Hayo ndiyo maisha mwanangu. Sawa na bembea, maisha nayo hulika. Kinacholiwa hushabikiwa.
Neema anatabasamu.
Haya mama, leo umekuwa wakili hodari wa mrithi wako.
Sara anacheka.
Ndiye niliyejaliwa. Zaidi ya yote amenipa watoto wenye akili za tabia. Kwa nini nitake zaidi?
Wanacheka wote.
Neema.
Hayana. Ndiye. Ama kweli mwanao. Neema. Ama kweli mwana wa yungi hulewa?
Sara, kama huyo wa Yungi hulewa, seuze wa binadamu?
Neema. Kipenda roho hula nyama mbichi.
Wanacheka kicheko kirefu. Punde anaingia Bella na kuanza kuandika noti. Giza.